Need to give education, elimu, natakiwa tuombe elimu wale waamuzi wetu, to prepare them as an international referee. They are not ready and hakuna mwamuzi ambayo anafika that stage.
Ndio.
Nafasi ya kuchukuliwa pale kuwa among one of the best referee in Africa, then you will be going there. So sisi hatuna.
Lakini hatuna kwa nini? Na wewe ndio mwenyekiti wa chama cha waamuzi.
Ndio, because tunahitaji elimu, tunahitaji waamuzi wenye apewe elimu ya kwenda kusimamia mbele ya watu. So sisi hatuna waamuzi aina hiyo, kwa sababu wakufunzi wetu hawajui namna ya kufundisha that stage, because wakufunzi wetu wote ni watu ambayo hawajawahi kuchezesha maisha yao mpira. Sasa unategemea nini? Hatuwezi kusema kweli. Sisi Tanzania hatutaki kusema kweli. Kama anataka kweli, speaking, because I was among there, niliwahi kupata nafasi mimi kuchezesha under African Cup of Nations under 17 na kwenda kuchezesha African Cup of Nations under 21. Nimewahi kuchezesha African of Nation Championship, champions like African Cup of Nations nichezesha. Natakiwa uwe top class referee in your country, then you will be called there, utaonyesha pale. Lakini hapa waamuzi wetu hakuna mtu anayofika that stage, because yote wanapeleka shangazi yake na mama mdogo. I'm sorry,
Kwa maana waamuzi wetu si bora kwa sababu hatuna wakufunzi ambao ni bora.
hatuna kabisa mkufunzi ambayo ana stage, amefika stage ya kufundisha, kuprepare waamuzi wa kimataifa kama kwenda kucheza African Cup of Nations. Hiyo ndio ukweli.
Sasa kama hatuna waamuzi wenye sifa hizo na wakufunzi pia hatuna, maana yake wewe umeshindwa kutimiza wajibu wako. Maanake wewe ndio tunapaswa tukupe lawama, umeshindwa kutekeleza majukumu yako ipasavyo.
Ndio, lakini mimi sipewi nafasi.
Kwa nini haupewi nafasi?
Mimi niko pale, nimechaguliwa mimi ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi Tanzania, na natakiwa usome my history if you read. Mimi I was among the best referees. Nimeingia waamuzi 16 wa Afrika yote, the best referees of Africa, 16 referees of Africa nimeingia mimi, lakini nafasi nisipewi.
Sasa kwa nini haupewi nafasi? Na wewe ndio bosi, nafasi kwa nini hupewi?
Uliza TFF, uliza TFF, rais wa TFF na katibu wa TFF, uliza kwa nini sipewi, wakupe majibu, then you come to me, I will tell you.
Lakini wewe ndio bosi wa waamuzi, Omari Abdulkadiri, nafasi hupewi kivipi wakati waamuzi ni wako?
Ndiyo maanangu kama mimi boss, lakini the one who leads the country they don't consider. Wanataka mtu wa shangazi yake na baba yake mdogo awe pale, hawataki mtu ambayo ana elimu ya kusimamia suala la hiyo waamuzi. Sio mimi. Mimi nataka ni beni, mimi nimemwambia frankly speaking, na kuelezea wewe, you are the first person I'm telling the truth. I told them give me referees in mkononi kwangu mimi nifundishe. Kama in 2 years sikupeleka mimi referee wa kimataifa, mimi nipelekwe jela. Nimemwambia hivi, mimi nakumwambia wewe sasa hivi.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba unaingiliwa kwenye majukumu yako na upewi ile nafasi ya moja kwa moja kutekeleza yale majukumu yako.
Yeah, sema mimi sipewi, siwezi kumwambia nibeni mimi. Nimesema kama unanibeni, nimesema kama utapewa mimi nafasi hili, niangalieni, give me 2 years only, consecutive 2 years. Kama sikutengeneza muamuzi in our country, mimi nipeleke jela. Nimemwambia nipelekeni jela, mimi nifungwe.
Kwa mantiki hiyo sasa, maana yake bado tuna changamoto kubwa ya kuwapeleka waamuzi kwenye mashindano hayo makubwa ya kimataifa.
Very long time sipewi nafasi. Kila nafasi wanapewa watu wengine, kila moja anashika mkononi shangazi yake na mama yake mdogo na nani, anakwenda pale pale. Sio sehemu ya kusimamia mtu ambayo hana uwezo. Natakiwa uwe na uwezo kutafsiri sheria ya mpira sawasawa. Hakuna mtu anaweza kutafsiri sheria ya mpira sawasawa. Kiwanja ya hapa, if you go and look the.